Bwana asifiwe sana. Naomba kwa niaba ya kanda ya Nyasa, na mimi niko hapa nimeambatana na viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali wakiwemo wa ngazi ya kanda pamoja na mikoa yake na majimbo, wako hapa kwa ajili ya kuomboleza msiba huu. Poleni sana familia, poleni sana sana familia. Wakati tunahuzunika na msiba, lakini pia tuna celebrate maisha ya mzee Edwin Mtei, life well lived, legacy ya kufa mtu kabisa, kutokana na rekodi, legacy ya kufa mtu kabisa, kutokana na rekodi ya maisha yake na alichokifanya kwa taifa hili. Mambo aliyofanya kwa taifa hili mzee Mtei yanamuweka bila shaka kuwa one of the very true statesman wa nchi. Hiyo rekodi haiwezi kufutika. Sisi Mbeya na Nyasa, rekodi ya mzee Mtei haiwezi kufutika kwa sababu wakati anaanzisha chama hiki, Mbeya pia ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa aliyoamini kwamba akienda kupanda mbegu ya mabadiliko inaenda kuota vizuri, na imeota vizuri, tuko imara mpaka leo. Mbeya na kanda ya Nyasa imekuwa ngome imara ya Chadema. Wale wanaosemaga kuna watu hapo katikati unasikia Chadema chama cha Wachaga, sisi tunawachola tu kwa sababu tuko vizuri sana kama chama cha Chadema pale Mbeya na kanda ya Nyasa kwa ujumla. Tunasherehekea maisha ya mzee Mtei, tunamshukuru Mungu kwa mzee Mtei, tunamshukuru kwa misimamo yake pia. Tunasikia mzee alitofautiana na Mwalimu, Mwalimu akiwa rais, akiwa waziri wa fedha, alitofautiana sera, hakutofautiana sera. Alimwambia Mwalimu kwamba ujamaa umedunda, haufai tena kwa sababu njia zake za uchumi hazipeleki nchi mbele. Kwa hiyo ili twende vizuri, naomba twende tufanye moja mbili tatu. Nyerere akasema mimi siwezi kugeuka nyuma, nimeshapeleka hivi. Mzee akamwambia kama hivyo mimi Goma siliwezi na kuachia goma lako, naenda kuendelea na shughuli zangu zingine. Na shughuli zingine hakuacha mambo ya nchi. Rekodi zinaonekana kama kwenye kuanzisha TACRI, Tanzania Coffee Research Institute, ambayo sasa hivi naona nasikia jamaa wakasema mbona inakaa kama, wakaona kama legacy ya mzee inabaki, wakasema waivute serikalini. Wazungu wakasema hatuweki tena hela kwa sababu umeingiza mpaka leo TACRI haifanyi vizuri. Lakini rekodi ya mzee kwenye kuendeleza zao la kahawa sio tu kwa mikoa ya kaskazini, mpaka kwetu Mbozi ambako kahawa inalimwa, mpaka Mbinga ambako kahawa inalimwa na maeneo mengine, walifaidika kwa akili za mzee wetu. Tutaendelea kumkumbuka na jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba kauli ya hakuna kulala mpaka kieleweke inasimama, na kweli hatutalala. Bahati mbaya mzee anaondoka akiwa bado Chadema, pamoja na kuwa mioyoni kwa wananchi, lakini wamegoma kutupa nchi tuendeshe kwa niaba ya wananchi. Lakini sio mbaya, ameondoka, hatujachukua nchi, lakini ameondoka akikiacha chama alichokianzisha kuwa chama kikuu cha siasa hapa nchini. Hakuna chama kama Chadema, kwa sababu wenzetu CCM wameacha kufanya majukumu ya kisiasa, majukumu yao ya kisiasa wamewaachia dola. Kwa hiyo chama pekee cha kisiasa kikuu cha kisiasa Tanzania ni Chadema, na Mungu ametujalia sana kutupa mzee Mtei kwa kutuachia hii legacy, na tunaenda kuilinda kwa udi na uvumba. Asanteni sana na Mungu awabariki sana wote.
Well said, brother. Amezungumza vizuri. Well said. Socialism is not working anymore. Na Mungu atujalie tu hivi karibuni. Hakuna chama cha siasa kama Chadema. Asante sana Sugu. Wageni tafadhali muendelee kupata utaratibu vizuri tu unaoongoza. Ni nawaona watu mbalimbali ambao wengine nilikuwa sijui hata wako wapi.
Nikauliza uliza hapa, kumbe waliendaga Tarshishi huko, nimeona hapa. So imekuwa furaha tumekutana pamoja. Kanda ya Pwani, na ninaomba fundi umeme ambaye anahusika na mambo ya umeme, tafadhali naomba uje uonane na MC hapa. MC. Tafadhali kanda ya Pwani, mwakilishi wa kanda ya Pwani kwa dakika moja wakati kanda kaskazini anajiandaa kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ntele Benjamin, ni katibu wa kanda ya Pwani. Nitaanza kwa maneno kutoka katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa 7 na nukuu: kumbukumbu ya mwenye haki hubarikiwa, bali jina la mwovu huoza. Kukusanyika sote hapa siku ya leo ni ushuhuda tosha kwamba Mzee Edwin Mtei, mwasisi wa chama, amekuwa mpigania haki wa muda mrefu na wakati wote. Sisi kanda ya Pwani sio watu wa kuhadithiwa sana, kwa sababu ofisi ya kwanza ya makao makuu ya chama ilikuwa kanda ya Pwani. Kwa hiyo sisi tuna ushuhuda wa kipekee sana juu ya namna ambavyo Mzee Edwin Mtei katika kipindi cha maisha yake yote amekuwa akitamani kuona Tanzania yenye haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Mzee Edwin Mtei, pamoja na kwamba mimi nilikuwa kijana mdogo, ameacha alama kubwa sana na alikuwa na maono mapana sana. Katika kipindi ambacho Watanzania wengi walikosa ujasiri, lakini yeye alisimama akasema ni muhimu Tanzania sasa tuwe na chama mbadala. Na tutamkumbuka Mzee Edwin Mtei kupitia misingi, sera pamoja na falsafa za chama ambazo ametuachia. Na sisi kama vijana kupitia maono yake ya kutaka kulikomboa taifa, tunamhakikishia kwamba Mzee Edwin Mtei yeye amelala, lakini sisi vijana bado tuna nguvu za kutosha, na tunamhakikishia kwamba katika uchaguzi unaokuja, iwe mvua iwe jua, Chadema itakwenda kushika dola. Peoples, peoples. Lakini pia nimeambatana na wanachama pamoja na viongozi kutoka kanda ya Pwani. Tumekuja wanachama takriban 500. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ni namna gani kanda ya Pwani tumeguswa na msiba huu mzito wa Mzee Edwin Mtei. Mara baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ya, asante sana. Na pengine kwa wanachadema nchi nzima, kanda ambayo wamekuja watu wengi, ukiacha na wenyeji hapa, kanda ambayo wamekuja watu wengi wengi, Costa karibia 15 ni kanda ya Pwani. Mungu awabariki sana. Sasa nialike mabaraza ya chama, sina stress ya muda, kwa hivyo ninaomba wale ninaowaita basi mjitahidi kwa dakika zile zile mbili, msizidi, ili msinipeleke kwenye stress ya muda. Kwa wakati ninaandaa mabaraza, kwa maana baraza la vijana, wanawake na wazee, basi tumalizie na mwenyeji wetu kanda ya kaskazini wakati mabaraza yanajiandaa. Karibu kanda ya kaskazini, mwenyeji wetu wakili Samuel Welwel, mwenyeji wetu kwenye kanda kaskazini. Kwa dakika hizi hizi mbili tu, msizidi, ili msiniweke kwenye hali ya kuwa na stress ya muda.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama Taifa, Mheshimiwa John John Mnyika, Mheshimiwa viongozi wa taifa, Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wetu mstaafu, wanafamilia wote, poleni kwa msiba huu mzito. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Kanda ya Kaskazini kutoa pole sana kwa wanafamilia pamoja na wanachadema wote nchi nzima kwa msiba mzito wa mwenyekiti wetu wa kwanza wa chama pamoja na muasisi wa chama. Niwaambie tu wanafamilia kwamba pamoja na masikitiko haya, lakini Biblia inasema na Wakristo tunaamini kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo bali tuautarajia ule ujao. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika mji ule ujao tutakutana na mwenyekiti wetu pamoja na muasisi wetu na mpendwa wetu. Poleni sana.
Pia nitumie fursa hii kuweka historia sawa kwamba tunaposema Mzee Mtei ni muasisi, na kumbukumbu ibaki sawa kwamba pale panapoanzishwa jambo lolote, of course tuna waasisi wengi, lakini nimefanya utafiti wa kutosha na wakubwa waliotutangulia wametueleza wazi kwamba wazo la kuanzisha chama cha Chadema kilitoka kwa Mzee Mtei. Kwa hiyo nafikiri tutamwenzi kwa hilo na historia itabaki hivyo. Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kueleza kwamba uwepo wa Mzee Mtei Chadema kunathibitisha mambo mawili makubwa. Kwanza, kwamba Chadema sio chama cha kawaida tu cha watu wa kawaida. Of course tunapigania wanyonge, lakini walioko ndani ya chama sio wanyonge sana. Mzee Mtei alikuwa gavana wa Benki Kuu, alikuwa kiongozi mwandamizi wa serikali. Uwepo wake Chadema unathibitisha kwamba Chadema ni chama makini ambacho kilianzishwa na watu wa makini na wasomi katika taifa letu. Pamoja na hilo, najifunza pia kwamba katika kupigania mageuzi ya kweli, financial independence ni ya muhimu sana. Watu wengi sana wameyumba katika siasa za mageuzi kwa kukosa financial independence, uhuru wa kiuchumi. Mzee wetu kama ambavyo mnaona alikuwa governor, alikuwa kiongozi wa serikali, alikuwa vizuri kiuchumi na alikuwa na fikra za kimageuzi. Kwa hiyo tunaenzi pia hizo fikra zake, na niwahakikishie kwamba kanda ya kaskazini tuko kwenye mpango wa kujenga ofisi nzuri ya kanda, na niwahakikishie katika kumwenzi mzee wetu, tunaamini moja kati ya ukumbi ambao utakuwepo kwenye ofisi yetu ya chama kanda ya kaskazini tutaita ukumbi wa Mzee Edwin Mtei ili kuenzi historia na uasisi wake. Niwashukuruni sana, karibuni kaskazini. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana Wakili Welwel. Na ni kweli, yani hata wanachadema wote tuko sawa sawa tu. Si so jamaa, we are proper capitalist, kwa hiyo we are good. Wakili Dickson Matata, kanda ya Magharibi, kwa kifupi sana tafadhali, tulikuita na tulikosa uwepo wako kwa dakika moja, na uitumie dakika moja kutoa salamu kutoka kanda ya Magharibi.
Asante. Mheshimiwa Naibu Katibu Taifa, kwa niaba ya kanda ya Magharibi, mimi kama mwenyekiti wa kanda na kwa niaba ya wanachama wote wa Chadema kanda ya Magharibi, nianze kwa kutoa pole sana kwa familia kwa kuondokewa na nguzo muhimu. Ama kwa hakika mti mkubwa umeanguka, kishindo ni kikubwa. Baada ya kusema hayo, sisi kama kanda ya Magharibi leo tumejumuika na Watanzania wote, sio wana kanda ya kaskazini peke yake, bali ni Watanzania wote na hasa wapenda haki, kwa sababu moja tu, leo pengine tusingekuwepo hapa, lakini tupo hapa kwa sababu ya mtu ambaye kutokana na wazo lake alilokaa na kulifikiria ndilo lililoleta kitu kikubwa ambacho leo tunakuja kufurahia na kumpongeza kwa kuanzisha wazo hilo. Sisi wanakanda ya Magharibi tunayo furaha ya dhati na kiukweli tumekuja kusherehekea maisha ya Mzee Mtei kutokana na wazo lake la kuanzisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa sababu bila wazo lake hilo sisi tusingekuwepo hapa. Ni kweli amepitia sehemu mbalimbali, nyadhifa mbalimbali, na amekuwa gavana wa kwanza wa nchi yetu. Lakini kwa sisi wanakanda ya Magharibi, kikubwa kilichotuleta hapa ni kwa sababu ya nafasi aliyoishi kwa muda mrefu baada ya kumaliza ugavana wake kwa kuanzisha Chama cha Demokrasia ambacho sisi tumeweza kama vijana kuwa viongozi kupitia wazo lake. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho tunajifunza kwa mzee wetu ni kuweka ubinafsi pembeni. Fikiria mtu aliyekuwa gavana kuweza kuacha ugavana na kuamua kuja kuishi maisha ambayo Kwa mtu mwingine angeona ni maisha hatari ya kuhatarisha maisha yake kwa kuanzisha chama ambacho kwa jina la Kitanzania tunaita chama cha upinzani. Asanteni sana. Sisi wana kanda ya Magharibi leo tutakuwa hapa mpaka mwisho ili kwenda kuwahadisia wengine tukio hili muhimu ambalo mimi pamoja na wenzangu tuliokuja tumepata fursa ya kulishuhudia. Asante sana.
Asante. Nimebakiza dakika 10, tulianza saa 4 na dakika 10, kwa hiyo saa 5 na dakika 10 tutakuwa tunahitimisha. Kwa hivyo ninaowaita sasa kwa haraka.